Waandishi wa habari, niko hapa leo kwa niaba ya kamati ya maandalizi ya maadhimisho ya siku ya Mashujaa kwa ajili ya kuangalia maandalizi na kuwapa taarifa rasmi kuhusu tukio hili muhimu la kitaifa. Kama ilivyo kawaida, kila mwaka tarehe 25 Julai tutakuwa na maadhimisho ya kitaifa ya siku ya kumbukumbu ya Mashujaa ambayo yatafanyika katika uwanja wa Mnara wa Mashujaa uliopo mji wa serikali hapa Mtumba, Dodoma. Mgeni rasmi katika tukio hili atakuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siku hii maalum kwa ajili ya kuwakumbuka na kuwaenzi na kuwaheshimu mashujaa wetu waliotoa maisha yao, nguvu zao na sadaka zao kwa ajili ya uhuru, amani na maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo itakuwa siku muhimu sana kwa taifa, siku muhimu sana kwa nchi yetu, lakini siku muhimu sana katika kujenga uzalendo wa nchi yetu tunapowakumbuka mashujaa wetu hawa ambao walifanya kazi kubwa sana ya kuiletea heshima nchi yetu. Sababu hiyo tutawakumbuka mashujaa wote waliopoteza maisha yao katika uwanja wa vita, wale waliostaafu baada ya kulitumikia taifa kwa uaminifu, na wale waliopata majeraha katika kulinda nchi yetu kwa nguvu zao zote. Kwa heshima hiyo, saa 6 usiku tarehe 24 Julai, yani leo, siku moja kabla ya kilele cha maadhimisho yenyewe, mwenge wa kumbukumbu ya mashujaa utawashwa rasmi na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kuashiria kuanza kwa maombolezo ya mashujaa wetu hawa. Na siku ya maadhimisho yenyewe, yani tarehe 25 Julai 2025, kuanzia saa 3 asubuhi kutakuwa na gwaride rasmi la heshima litakalofanywa na vikosi vya ulinzi na usalama ambalo litafanyika kwenye viwanja hivi kwa ajili ya heshima hiyo. Aidha, saa 6 usiku tarehe 25 hiyo hiyo Julai, mwenge wa kumbukumbu ya mashujaa utazimwa rasmi kuashiria hitimisho la maombolezo ya kumbukumbu ya mashujaa wetu kwa mwaka 2025. Kwa niaba ya kamati ya maandalizi ya maadhimisho ya siku ya mashujaa, naomba kutoa wito kwa wananchi wote walioko Dodoma na wengine kutoka nje ya Dodoma kushiriki kwa wingi kwenye tukio hili adhimu, ili siku yetu iwe siku yetu sote, siku ya kukumbuka Mtanzania mwenzetu aliyesimama kwa ajili ya taifa letu. Vivyo hivyo, naomba na ninyi waandishi wa habari mlioko hapa pamoja na vyombo vyenu na pia na mitandao ya kijamii, shirikiane na serikali katika kuelimisha jamii juu ya historia ya mashujaa wetu, thamani ya mchango wao, sababu ya sisi kuendelea kuwakumbuka kila mwaka katika tukio kama hili. Niwaombe waandishi wa habari kupitia vyombo vyenu vya habari mualike Watanzania wengine wote waweze kushiriki kwenye tukio hili. Litakuwa tukio zuri la heshima na ambalo kwa kweli linatufanya kama Watanzania tuendelee kuwakumbuka mashujaa wetu na kuwaenzi wale ambao bado wako hai, kuwa sisi kama taifa tunathamini sana mchango wao, tunaheshimu kazi walioifanya kwa ajili ya kuleta heshima ya taifa letu. Bwana washukuru sana. Leo kwa kweli tulikuja kuona rehearsal, tumeona matayarisho yote yako tayari. Naomba niwapongeze sana kamati ya matayarisho chini ya waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, katibu mkuu, lakini na jeshi. Wamekuwa na maandalizi hapa ya siku nyingi sana, kama mngekuwa mnaona hapa. Nia ni kuifanya siku hii iwe siku nzuri kwa ajili ya kutoa heshima kwa mashujaa waliopigania nchi yetu. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana kwa kuja. Mungu awabariki sana na kazi iendelee.